Gani mtazamaji wetu wa Ayoma TV Online. Ni mimi tena mtangazaji wako Jamal Masenga katika kipindi chetu cha Ayoma Sports. Tupo hapa na wachezaji wa Tanzania Prisons, tupo hapa kwa ajili ya maandalizi yao ya mechi ya kuelekea mechi ya Azam. Ni michezo michache iliyobaki kuelekea raundi hii ya pili, na hii ilikuwa ni maandalizi yao kuelekea mechi yao ya Azam. Nipo na striker ambaye kwa bahati mbaya mchezo uliopita alipata red card. Striker tegemezi mwenye magoli 4 kwa sasa katika timu hii ya Tanzania Prisons. Ni striker tegemezi sana Samson Mbangula. Karibu Samson.
Naomba nishike maiki mwenyewe. Ndugu mtangazaji, mimi hapa naomba nishike maiki mwenyewe. Kwa hiyo wewe utakuwa unaniuliza maswali, mimi nikikupa wasaa. Niulize swali lolote.
Samson, na watazamaji wa Ayoma Online TV wapo hapa kusikiliza unasemaje kuhusu maandalizi ya mchezo ujao, japokuwa wewe sio sehemu ya kikosi kutokana na adhabu uliyoipata kutoka mchezo uliopita.
Kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo niliipata, nafikiri nitakuwa nje ya mchezo, lakini wenzangu wamefanya maandalizi mazuri kwa sababu nimeshiriki na mpaka sasa hivi nipo hapa. Nafikiri wenzangu wameshiriki kwa 100% katika mazoezi na tutafanya vizuri na nafikiri tutafanya vizuri kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Azam.
Sawa Samson, sisi hapa kama Ayoma TV Online tunahitaji watazamaji wanahitaji kujua ni nini Tanzania Prisons wamekiandaa kwa msimu huu na nini matarajio yao katika msimu huu na maandalizi yao yote ni kitu gani wanahitaji kwa sasa Tanzania kwa mechi hizo bakia.
Kwa mechi zilizobakia nafikiri mwalimu na wachezaji kiujumla wanajua malengo tuliojiwekea tangu msimu unaanza mpaka kufikia hapa na nini tunakihitaji mpaka kufikia mwisho wa ligi. Lakini kikubwa nafikiri mashabiki wetu wategemee vitu vizuri zaidi na tutafanya juu chini kutimiza malengo yale ambayo tumejiwekea kama timu na kama wachezaji binafsi.
Samson, ukiwa kama mchezaji wa timu ya taifa ya beach soccer, ni mchezaji maarufu hapa Tanzania, ni sehemu ya kioo cha jamii kwa hapa Tanzania kwa vijana wengi. Tunahitaji kujua ni nini, kitu gani unaweza kuinspire vijana wadogo ambao wanakuja kufika katika stage yako na kufika katika level yako kwamba upo sasa.
Vijana wasikate tamaa kwa sababu kila mtu anayefukuza ndoto zake mwisho wa siku anafanikiwa na Mungu anajalia, kwa sababu ukiwa una malengo na ukiwa una ndoto ni rahisi kuzifikia ukiwa una jitihada na unajituma kwenye hilo. Kwa hiyo vijana wanaonitazama wasikate tamaa kwa sababu kupambana hakuishi, lakini mpaka malengo yatimie ndo kupambana kwako kutakuja kuonekana.
Sawa sawa Samson, nikurudishe kidogo kuhusu kwenye timu.
Yeah.
Tanzania Prisons ni timu ambayo inasifika sana kwa soka la nguvu. Na sio timu ambayo inasifika sana kwenye kucheza. Kwa hiyo je, vipi wewe unavyoona, kwa mfano wewe ni mchezaji ambaye upo katika hiyo timu saizi, ni kitu gani unakiona kwamba je, mnaweza kubadilisha aina ya mchezo huo ili uenjoy zaidi au ni mchezo ambao mnaenjoy zaidi kucheza?
Mwalimu anayekuja anakuja na falsafa zake. Kwa hiyo mwalimu anayefundisha anataka tucheze tofauti na mwalimu labda mwingine ambaye alikuwepo. Kwa mwalimu anachotaka ndicho tunachofanya, kwa sababu mwalimu kama anataka mpira wa kucheza ili tupate matokeo tutacheza, na kama mwalimu anataka tucheze kwa nguvu ili tupate matokeo vivyo hivyo tutafuata mwalimu anachokitaka.
Asante sana Samson, nikutakie siku njema na maandalizi mema ya mchezo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Haya ni sisi kutoka Ayoma Sports tunarudisha kwako mtangazaji. Haya ni mahojiano kati ya mchezaji wetu Samson Mbangula na tupo hapa katika uwanja huu wa Magunia Magereza. Tunashukuru, tunakutakia siku njema. Asante sana kutazama Ayoma TV.
Kwa jina naitwa Salum Kimenya, mchezaji wa Tanzania Prisons. Nipo na wachezaji wa Tanzania Prisons. Nipo na wachezaji wa Tanzania Prisons. Hapa nakutana na beki mwandamizi Yusufu Mlipili kutoka Tanzania Prisons. Yusufu Mlipili, pole kwanza kwa mazoezi.
Asante sana Salum Kimenya.
Okay, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Kwanza, mlipokeaje matokeo ya mechi ya Simba mechi iliyopita na wiki zilizopita?
Haya matokeo tuliyapokea vibaya, yametuumiza sana, ambacho kile kidonda ujue mpaka leo tunacho hakijapona. Kwa ametuumiza sana, ila nina imani kwa kwenye mechi ya Azam ya tarehe 16 Jumatatu kile kidonda chetu ndio kitapona.
Kwa hiyo unawaeleza nini washabiki wa Tanzania Prisons nchi nzima kwa sasa wakiwa wanakutazama, kwamba unatueleza kwamba mnaenda kufanya kitu gani kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Azam?
Mimi nawaeleza wajiandae, sisi tunaenda kuchukua pointi 3 ili kujirudisha katika mfumo wetu au kujirudisha katika ile ambayo tulikuwa nayo zamani.
Vipi kwanza nikuulize swala la kizushi, mnapopata matokeo mabovu hasa ya kupoteza kwa magoli mengi, mnakuwa katika hali gani huko kambini?
Kambi yetu inakuwa chungu sana, na hasa mabosi wetu wanakuwa wakali sana. Sio hii timu ya kijeshi.
Kwa kama ni timu ya kijeshi basi matokeo yakiwa madogo kama hivi au yakitokea mabaya kama hivi basi tunakuwa tunasemwa sana, sababu hawapendi kabisa kuona, wanaona kama ni uzembe ambao unafanyika.
Nimefurahi ndugu mchezaji na nilichokipenda kwamba umeweza kuongea mambo yenu mnayopata huko kambini. Nikushukuru na pole sana kwa mazoezi, lakini usiondoke. Tupo ndugu mtazamaji, tupo na mchezaji Bull Striker wa Tanzania Prisons, wanamuita Koplo Mbangula. Vipi kwanza ndugu mchezaji?
Shwari, inakuwaje?
Fresh, mambo yanasemaje?
Poa kabisa mishe.
Fresh, pole na mazoezi.
Asante, mimi nimefanya mazoezi, nimemaliza. Ya, tunajiandaa kurudi camp sasa.
Okay, una magoli mangapi msimu?
Na magoli 4.
Magoli 4. Ulikuwa unaweza ukatuelezea vipi kuhusu ligi ya msimu huu na msimu uliopita?
Ligi ya msimu uliopita nafikiri ilikuwa ina changamoto zake na ligi ya sasa hivi pia ina changamoto zake. Despite ligi iliyoisha tukumaliza kwenye nafasi nzuri sana, tulienda mpaka kwenye playoff, lakini sasa hivi nafikiri tumejiweka vizuri na tutafanya vizuri zaidi kwenye ligi hapa ya msimu huu.
Unaweza ukatuelezea kidogo tu kwa ufupi changamoto mnazokutana nazo kwenye msimu wa 2022 2023 msimu huu wa ligi na vipi NBC imeongeza kitu gani kwenye ligi ya mwaka huu? Hamasa imekuwaje kwa wachezaji wa ligi kuu wa Tanzania?
Changamoto zipo, changamoto hazikosekani kwa sababu changamoto sometime kwenye timu kama ndogo hizi tunasema tofauti na zile timu ambazo zinaitwa kubwa, kwenye masuala ya usafiri, kwenye masuala ya maradhi na nini, vitu kama hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo labda vinakuwa changamoto, lakini NBC wamekuja wameweka mzigo, nafikiri tunaupambania. Hicho ndo kikubwa, yani nafikiri ndo kitu bora kwenye ligi.
Bull Striker, kuna swali kidogo nataka nikuulize. Nafikiri sio la kizushi.
La kizushi au?
Nafikiri katika mchezo uliopita dhidi ya Simba ni wewe ndio tuliona uliweza kupata kadi nyekundu ukatoka na Tanzania Prisons wakapata matokeo ya kupoteza kwenye ule mchezo. Vipi ulipokeaje ile hali ya kadi na wakati unatoka nafikiri washabiki tuliona wanakuama kidogo. Vipi ulipokeaje ile kitu na ilikuathiri vipi kwenye kwa sasa na kuathiri vipi kwenye mfumo wa mchezo wa Tanzania Prisons?
Kwa kweli ile kadi ilikuwa ni unexpected tuseme, kwa sababu hapo Kiingereza lakini si kinapanda au?
Ongea Kiingereza. Kwa Kiswahili maana kuna watu wengine watatuangalia, ndio utafsiri Kiswahili.
Okay, unexpected ni kitu ambacho kisichotarajiwa yani. Kwa ile kadi ilikuwa haitarajiwi kwa sababu dakika zile afu kupewa kadi nyekundu timu inakuwa down always, inakuwa down na tunaadhibiwa kwa sababu ya upungufu wa mtu mmoja. Kwa sikuipenda na ile hali itaniathiri kwenye mechi zinazokuja. Nafikiri nitarudi nikiwa bora na nitafanyia kazi. Yale ni makosa ya kibinadamu. Nafikiri ukitulia unaona kabisa nilifanya mistake fulani, sitaki kuirudia. Lakini mashabiki walivyoipokea, mashabiki wana kazi mbili. Mashabiki wana kazi ya kuzomea na kushangilia. Ukifanya vizuri wanakushangilia na ukifanya vibaya wanakuzomea. Kwa walivyozomea siku ile Taifa baada ya kupewa kadi nyekundu na kutukana, walikuwa sahihi kwa sababu mashabiki wao wanafanya kile kitu ambacho kimewapeleka uwanjani. Kwa hiyo ukifanya mistake wanakuadhibu kwa njia hiyo ya kuzomea hivyo.
Okay, mechi zibaki 11, unatuahidi nini kwenye ufungaji bora? Utamaliza na magoli mangapi msimu?
Kukuambia nitamaliza na magoli mangapi ni ngumu, ila na uhakika malengo niliyojiwekea nitayatimiza kwenye mechi zilizobaki.
Okay, asante na kushukuru sana. Ndugu mtangazaji, nakushukuru. Leo nilikuwa na wachezaji wa Tanzania Prisons, lakini wakati huo Tanzania Prisons hapa bwana, nimefika nimekuta mchezaji mgeni ameingia kwenye timu kwenye usajili. Watu wengi wanamfahamu, alikuwa anacheza Malawi. Huyu mchezaji bwana alikuwepo msimu 2013, 14, 15 kama sikosei, akaondoka. Tupate dakika 3 au 2 4 tuweze kumsikia. Vipi bwana Meshaki? Kwa jina unaitwa nani? Waambie watu unaitwa nani bwana?
Watamkoma.
Naitwa Meshack Selemani.
Okay, ndugu mtazamaji, nafikiri uliwahi kumuona kwenye misimu kadhaa ya nyuma kwenye kikosi cha Tanzania Prisons kilipopata matokeo ya nafikiri nafasi ya 4 alikuwa winga mshereheshaji. Unaweza umekuja kujiunga na Tanzania Prisons, ni sura mpya kabisa kwa msimu huu unaokuja, kwa mechi zilizobakia na nafikiri na msimu inaokuja. Vipi unaahidi nini washabiki wa Tanzania Prisons?
Mimi naahidi mashabiki wa Tanzania Prisons kwamba nimerudi kwa muda mchache, kwamba nataka niwape company, niwasogeze ambapo sehemu ambapo panastahili.
Umekuja kujiunga na Prisons. Vipi, unaweza ukatueleza malengo yako ya msimu wake? Mwaka jana tuliona Prisons walifika hadi playoff. Sasa mwaka huu unawaeleza nini washabiki?
Mimi malengo yangu kwa timu yangu mpya ya Prison ni kuisogeza sehemu ambako nafasi ambapo zinastahili kuwepo, kwa sababu nikisema kwamba tuisogeze mpaka tuchukue ubingwa itakuwa ni uongo, kwa sababu time ishaenda. Kwa sasa hivi taisogeza kwamba timu ibaki kwenye nini? Timu ibaki kwenye ligi.
Asante, nashukuru kwa muda wako. Ndugu mtazamaji, nashukuru kwa muda wenu. Nafikiri nilikuwa na wachezaji wa Tanzania Prisons. Basi kwa wakati mwingine tena tutakutana. Asante, nashukuru.